Ni Slova Dance. Wengi wananifahamu kama Slova. But ikikam ni kwa hizi ma riots mazee, especially in Nakuru. Naona last time ilikuwa mbaya. Biashara ziliharibika man. But hata ukiangalia sahi, it's peaceful man, like take a look. We want something like this. Si ati ni kitu tutakuwa ati tunakuja ukiona ukisikia ni riot mazee, alafu uko zile za tutafikaje town, unaona? All of us are against poverty, yes, but again man, take this as a iko ni kama mtoi wako man. Hawa si wenye walienda mazee, walienda last man. It's so painful though. Ni ngumu mazee, like anyway, one time.
Naitwa Kibonge, wengi wananifahamu kama Kibonge katika mji huu wa Nakuru, na mimi ni youth na mimi napiganianga haki za youth hapa kwetu Nakuru, kwa sababu sisi hapa watu wa Nakuru, ile kitu tuliona mwaka wa 2024 tarehe 25 tuliweza kupata vijana wengi sana ambao walikufa na hata tukafichwa mambo mingi sana, kwa sababu hapa kwenye Nduko Kenyatta Avenue kulikuwa na maandamano na sisi tulikuwa ndani ya maandamano, tulikuwa tunaandamana maandamano ya amani. Askari wakakuja wakaanza kurusha tear gas. Waliporusha tear gas, watu wakaanza kukimbia, tukakimbia mpaka ile area ya State House huko, hapo ndo watu walikufa wengi sana. Na kwa sababu siku hii ya leo hiyo ilipita na hiyo ilitendeka na ikapita. Sasa hii siku ya leo sisi kama wakaaji wa Nakuru tumekuja kuandamana kwa sababu tunalilia haki za wale Gen Z waliokufa, tukiwaomboleza na kukuja kuweka maua, kuwekea maua. Lakini kila kona tunapita tunaona polisi, polisi, mpaka mtu anashangaa tutaanzia wapi. Lakini anyway, hatujakataa ni utawala yenye iko, kwa sababu utawala yenye iko saa hizi tunaamini rais wetu anaamini sana kutumia polisi, kutumia nguvu kuliko kila kitu. Na sisi kama vijana tumesema wakati huu si ule yenye tunatumiangwa. Wakati huu tumejipanga, tumeamua sisi wote tuko kadi na tumechukua kura ya kuambia rais, sisi hatuna ubaya, kazi ambayo tulikupatia utufanyie imekushinda. Na ile kitu yenye tunaumia zaidi ni wabunge wako, kwa sababu wabunge wako wametukandamiza zaidi. Wabunge wako wanapoingia pale bunge hawaingii kuweka mswada ambayo itatetea nini mwananchi wa kawaida. Mwananchi anazidi kuumia. Mbunge akifika pale, kama anaona hii itamfavor anapitisha hiyo. Akipitisha, kesho yake anaenda World Bank, ana withdraw 200,000, anakuja anazibadilisha 200 200, anakuja anaona sisi wananchi ni wajinga. Akikupatia 200 200 unazidi kumsifu ukisema mbunge wangu tosha. Na ile kitu mimi naomba sasa kwa vijana sana, vijana tuchanuke. Wakati politician wowote atakuitisha kitambulisho yako, akwambie nataka kuiscan, sijui niuzie kitambulisho, usijaribu, maana hiyo ndio silaha ya kusema huyu mbunge umetuchosha, huyu gavana ametuchosha, na wewe president umetuchosha. Sisi kama hapa wakaaji wa Nakuru tumesema tumejipanga na tumeamua kwa wakati huu it is time to change. William Ruto na serikali yako nyumbani 2027. Ni hayo machache.
Nimefanya mtu makosa. Mimi huko tafuta riziki yangu.
Hii ndio imefunguka hii.
Eh.
Kwani mbona wafanyia watu hivi?
Hii ni live bullet hii.
Mbona wafanyia watu hivi?
Sasa wanataka kumaliza watu.
Watu wangu wa press, mwenye analeta mchezo tunambalance. Mimi ndo sasa subira yenu. Hapa najua sisi
Hey, Boni bwana.
Nianza kutemana.
Chukua yote buda. Lakini
Kijana analia machozi. Ziko sawa, wanta mzee. Ingia, ingia bezi hapo naona rusha hapo.
Kwa majina naitwa Mwanda Steven, naibu mwenyekiti na pia msemaji wa watu wa bodaboda katika kaunti ya Nakuru. Leo tunaomba watu wetu wa bodaboda katika kaunti ya Nakuru, ukiangalia wengi wameingia kazini na hali ni tulivu. So tunaomba tu watu wetu wa bodaboda venye wameamkia biashara wafanye biashara, na sisi hatutahusika kwa jambo lolote. Na tunaomba wale wako kule nyumbani ambao wamehofia kuja kufungua biashara, Nakuru imetulia na hakuna jambo lolote mbaya. Wale wanabiashara wenzetu wa magari, leteni magari muendelee kubeba watu. Wale wamefunga maduka, kujeni mfungue biashara, sababu pia hali ya usalama iko shwari. Tunaomba tu abiria wasiteseke, na pia sisi tunawategemea nyinyi ambao mmekaa kwa nyumba.
Kujeni tuendelee na biashara zetu, na kwa wale ambao wanafanya yale makumbusho ya wale ndugu zetu ambao walienda, wafanye kwa njia ya amani, na tunaomba pia polisi wachukulie wale goons ambao watapatikana wakijaribu kuharibu biashara ya watu ama kujaribu kusumbua wengine barabarani, wachukuliwe hatua kali sana, sababu hii ni town ambayo tunafanya biashara kwa amani na ni town ambayo iko na kabila zote. So sisi tungeomba tu kukuwe na utulivu, kukuwe na amani na watu waheshimu biashara wale watu wengine. Customer wetu tafadhali kujeni. Tumekaa, ukiangalia stages watu wamekaa wameboeka, hamuyuko, kujeni town. Nakuru town is safe na biashara iko sawa.
Ha marĩtwa njĩtagwo Mwangi Mũraya wa Nyambugi na ndĩ mũteteri wa ihoto cia kĩũmũndũ mũciĩ ũyũ wa Nakuru. Na nĩma andũ nĩ mekwĩrĩgĩrĩra nĩ mekumĩra gũkũ, no mathĩna marĩa meho nĩ atĩ o kuma kĩroko nĩ kuonirio makari manene marĩa mahũthĩkaga kũhũrana na aici a ng'ombe, ngari iria tũronaga thirikari ya Kenya ĩkĩhũthĩra kũrĩa Haiti cia kũhũrana na ekinaĩ. Ngari icio nĩ ikoretwo igĩthungũka mũciĩ wa Nakuru na ngari cia borithi, na ũndũ ũcio nĩ ũrenda kũrehe kĩndũ kĩna guoya. Kĩrĩa ingĩenda kũhoya nĩ kĩndũ kĩmwe. Thirikari itũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtĩa nĩ ĩninĩte ũici wa ng'ombe na acio makoragwo mena matharaita maritũ. Thirikari itũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtĩa nĩ ĩhũranĩte na ekinaĩ mũciĩ ũrĩa wa Haiti. Nĩkĩ gĩkĩ ũguo kĩragiria ĩhote kũhũrana na ekinaĩ aya me gũkũ ũguo Kenya? Magakorwo nginya ta mũciĩ wa Nairobi thaa ici nĩ mũhinge, nginya ta Nakuru thaa ici andũ nĩ maraigua guoya gũka. Nĩ tũkũmĩũria hihi ekinaĩ aya rĩ, nĩ aya mahehirie thirikari ũũ? Na katiba ĩno nĩ ĩrauga wega atĩ tũnengerete mũtongoria wa bũrũri ũyũ kana thirikari ĩno ya Kenya ĩrĩ moko-inĩ ma William Ruto, tũmũnengerete mamlaka maitũ ahote gũtũrangĩra na ekinaĩ. No nĩ ũkuona thirikari ĩraruta matharaita manene, thigari cia ngui, thigari cia mbarathi gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra tũmũndũ tũu tũretwo goons. Kaĩ hihi goons aya marĩa? No ũyũ hihi ũramarĩithia? No ũyũ hihi ũramarĩha? No goons ici karĩ aya marekĩra thirikari guoya nginya Kenya gũtuĩkage nĩ kwahingwo biacara iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩthiĩ na mbere. Rais twagũthaitha, Rais Ruto, nĩ tũkũrĩhaga, onawe Murkomen we mũnene wa ũgitĩri wa bũrũri nĩ tũkũrĩhaga, tigai kũmakio nĩ goons ici, na akorwo nĩ imũhotete rĩ, ũkani mwĩre andũ a Kenya muge nĩ tũremetwo ĩ, tũgĩethe andũ angĩ makĩrĩ na ũrũme wa mekũhota kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya. Thank you.
Kuna mambo ya fidia ambayo compensation ambayo serikali ilikuwa imeweza kuweka kipaumbele ya kwamba kila mtu ambaye aliweza kuathirika na hilo tukio anaweza kupata fidia, na tunashukuru sana serikali kwa hilo step ambayo wamepiga. Na siku ya leo tunataka kuwahimiza ya kwamba, na hiyo ndo kililio yetu leo, ya kwamba hatutaki kuongeza ile list. Wale ambao walifariki ama waliaga dunia tunasema pole, Mungu ailaze mioyo yao mahali pema peponi, na hatutaki kuona ya kwamba kwa siku kama hii ya leo ya ukumbusho tunaweza kuongeza hiyo list ama mtu yeyote anaweza kujeruhiwa, na ndio maana tunasema duty bearers ikiongozwa na National Police Service, siku ya leo tunajua kazi yenu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba uhai wa kila mwananchi umeweza kulindwa. Properties kama vile tunaona biashara kadha wa kadha zimeweza kufunguliwa na shughuli zote haziwezi kutatizika, kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo tunatumai itakuwa ni siku ya peaceful and unarmed demonstration.
Kuga pore kwĩ bamĩrĩ iria ciateire endwa ao hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Gen Z, ũrĩa twaumĩrĩte bara tũgĩũka kũria haki itũ, tũgĩũka kũria gĩthomo kĩrĩa twathomire tũkandĩkwo obici irĩkũ. And it's very unfortunate kuona nginya ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa twaumĩrĩte bara kũrũĩra gĩtirĩ kĩahota kũhinga. Na ũrĩa ũragegania biũ nĩ kuona ona andũ arĩa momĩrire, arĩa mararĩho aingĩ ao ti arĩa marĩ ho mũrũrũngano-inĩ. Ũndũ ũrĩa ngũhoya thirikari ĩno ĩho ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte, mahe anake aya aitũ thayũ na matikorage angĩ arĩa makuĩte nĩ maiganĩte. Kĩrĩro kĩrĩa tũkoretwo nakĩo as a country is enough because of lack of work, accountability and corruption. Wa mũico ngũcokerera gũkũ gwitũ Nakuru County, nĩ tũrarĩ na chaos Kuresoi, na kuma mũthenya ũrĩa chaos icio ciekĩkire Kuresoi he anake aitũ atatũ momĩrire, tũtirĩ tũrona haki yao. Ĩ tũkĩaria ũmũthĩ ũyũ, no twende kuona arĩa matwarĩte goons Kuresoi hĩndĩ ya empowerment manyitĩtwo, na angĩkorwo goons icio nĩ ciremete kũnyitĩka rĩ, twĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho atĩrĩrĩ, it's time a citizen to rule by itself. Like ithuĩ ene tũmenyage nĩ ithuĩ tũregitĩra, twaumĩra bara tũkamenya nĩ ithuĩ tũregitĩra. Wa mũico njĩre andũ a gũkũ gwitũ Nakuru, we are in a cosmopolitan county.
Whereby tuikaraga Mũgĩkũyũ, Mũjaruo, Mũgĩthii, mwĩtĩkĩre tuikare na harmony o ta ũrĩa twaumĩrire hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z. Na ũmũthĩ ũyũ tũrauga tutikende gũte muoyo ũngĩ. Thigari citũ mũtikahũre andũ, nĩ mũrona anake aitũ maumĩrĩte matarĩ na mbara, matirĩ na crude weapons, koguo kũngiumĩra ngurubu ĩngĩ rĩ, nĩ tũngĩrigwo kũrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ. Ithuĩ twĩ gũkũ tũririkane andũ arĩa makuire magĩtetera katiba. Asante.
Njĩtagwo Mwangi wa Muthoni, eh? Kĩndũ kĩmwe thirikari ĩtamenya nĩ rĩrĩ, ndũngĩringithania muoyo wa mũndũ na mbeca. Serikali wanga inadhani ati ukilipa msee pesa like umemsaidia. Huwezi linganisha maisha ya msee na pesa. Unajua? Like hatutaki kulipwa. Thikĩrĩria wananchi marenda atia wĩke ũguo. Mũndũ ũrĩa woragirwo ĩ, ũcio ũngĩmũrĩha egũteithĩka nakĩ? Ndangĩteithĩka. Kitu kingine nataka kuambia gava ni moja, yeah? Hii kitu si ati ni maandamano, yeah? Tutaita aje? Ni kama kumbukumbu ya wasee wetu wenye walikufa. For example, best yangu mmoja alikufa Nairobi, si ndio? Na sinamjua kutoka tukio shule. Mbona nisitokee leo kumkumbuka? Unajua? So me I guess gava inafaa kusikiza wasee, like iwasikize tu. Si ati tuje kuja maandamano, tuje kuja ni maandamano, bro tungekuja tu, si ndio? Lakini tumekuja hapo kumbuka wasee wetu walikufa, si ndio? Kuna msee hapo hivi maybe alipoteza mzazi wake your time, si ndio? Amekuja kukumbuka ni kitu kama anniversary. Hiyo ndio kitu gava ielewi. Kitu kingine nataka kuambia gava ni pia everything is not all about money. Sio pesa bro. Mimi sasa nikikufa leo nilipwe, nitakula hiyo pesa bro? Hainisaidii. Sikiza wananchi wanataka aje. Sikiza wananchi wanataka aje. Si ndio? Ni hivyo tu, asante.
Tuhinge na.